Shem, kwa hiyo unafanyaje? Tina aliuliza huku akiwa hajui uamuzi upi achukue kati ya kubaki au kuondoka. Na hapo ilikuwa ni mwisho wa sehemu ya 5. Na sasa tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi tamu kabisa inayoitwa Utamu wa Shemeji. Wewe utakuwa mke wangu. Umenipa furaha ambayo sijawahi kuipata tangu nizaliwe. Hakika utamu wako ni zaidi ya asali. Siwezi kuishi bila uwepo wako, hivyo nitafanya kila namna ubaki hapa bila kuwa na shida nyumbani kwenu. Dizo alitamka huku mkono wake akiwa ameuweka kifuani mwa Tina. Utafanyeje? Kwanza utampigia simu mama mkwe, kisha umwambie umepata kazi, lakini pia hauishi nyumbani kwangu. Pili, utanipa sifa mbaya ili wasiwe na wasiwasi kama tunaishi pamoja. Dizo alitamka. Kwa hiyo nimwambie mama kuwa wewe mtu mbaya? Alimuuliza. Ndiyo, mwambie hivyo, ataamini hatuko pamoja. Sawa. Mnamo mida ya saa 4 asubuhi, Tina alishika simu yake na kumpigia mama yake mzazi anayeishi wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Hello. Mama Tina alipokea. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu. Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri, lakini kuna shida kidogo. He, shida gani? Dada yuko njiani, anakuja nyumbani. Amekuwa akiteseka sana. Yaani shemeji ni mtu mbaya sana, ana roho mbaya. Oh, Neema kanipigia kuwa yuko njiani. Natumai atanisimulia kila kitu. Wewe uko wapi muda huu? Nipo kwa mama Bonge, nimepata kazi ya kuuza matunda sokoni. Kwa siku ananilipa 20,000. Oh, kama utaona anakunyanyasa, njoo nyumbani mwanangu. Hapana, huyu mama ana roho nzuri. Sio kama shemeji ambaye ana roho ya kishetani na mauaji, hasa alivyokuwa anamfanyia dada. Oh, labda hanijui vizuri. Mwanangu akwenda kwake kuteseka, atajuta. Sawa mama, kwa hiyo nilitaka nikwambie kuhusu hilo. Mimi niko salama, sina shida yoyote. Sawa mwanangu. Akakata simu. Yote waliokuwa wanaongea Dizo alikuwa anasikiliza kwa makini huku akitabasamu baada ya mama mkwe kuridhia Tina kuendelea kubaki Dar es Salaam. Asante bebe. Sasa ili tumelimaliza salama, Dizo alitamka huku akionyesha sura ya tabasamu, kisha wakakumbatiana. Mnamo mida ya saa 6 za mchana, Neema aliwasili nyumbani kwao huku akionyesha sura ya huzuni. Mama yake alimpokea vizuri, lakini Neema aliishia kumwaga machozi. Nyamaza mwanangu, nyamaza, sasa uko nyumbani, tulia, alimbembeleza kisha akamtengea chakula. Neema hakuwa na hamu hata ya kula chakula kabla ya kumwambia mama yake nini kimemkuta. Baada ya kumaliza kula, sasa ulikuwa muda wa kueleza nini shida. Mama, najisikia vibaya sana. Mume wangu amekuwa akiingiza mchepuko wake kitandani mwangu ninakolala. Nilipomwambia akaanza kunifokea na kuniambia kuwa sio hadhi yake. Alinioa bahati mbaya, sina uzuri wowote. Neema aliongea huku akimwaga machozi. He, kwamba si hadhi yake. Alilazimishwa. Tulia, lazima atakupigia magoti. Uweze kuteseka kama bado niko hai. Aha, huyo mchepuko uliwahi kuwafumania au uliambiwa? Hapana, sikufumania, lakini nilikuta nguo ya ndani alisahau kitandani, ilionyesha dalili zote kuwa walilalana. Makubwa. Ungeileta wote wangeona cha moto. Hawajui vizuri wa Bondei, huyo mzalamu asiye na heshima. Ninayo, nilificha kwenye pochi langu. Tulia, kazi kwisha. Hebu naomba nione. Neema alifungua pochi yake akatoa nguo ya ndani na kumuonyesha mama yake. Harufu nzito ilisambaa ndani ya pua zao baada ya chupi hiyo kufungwa kwenye pochi kwa muda mrefu.
Mama Neema alinyanyua juu kwa kijiti kisha akamwambia mwanaye, bila kupoteza muda, jioni tutaenda kuwatengeneza. Amecheza pabaya sana, tutaanza mmoja baada ya mwingine, Mama Neema alitamka. Neema alienda kupumzika. Alipozinduka usingizini ilikuwa saa 11 za jioni, muda ambao aliongozana na mama yake kwenda kwa mzee Madevu, mtaalamu wa kuwatengeneza. Yeah. Je, itakuwaje? Nini kitatokea? Usikose sehemu ya saba ya simulizi hii tamu kabisa inayoitwa Utamu wa Shemeji. Mwandishi wako ni Maclaudian, nami msimuliaji wako naitwa AJ kutoka Simulizi na Hadithi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification na miendelezo ya simulizi hii nzuri kabisa. Asante, mpaka wakati mwingine.